Na kama ni habari za Yusuf kama mtume tulisoma mwaka juzi kama sikosea, habari za Nabiullahi Yusuf kama mtume tulizisoma. Kwa hiyo hapa tumekuja na habari za Wakanaani kama familia ya mzee Yakobo aliyomzaa nani? Yusuf. Yusuf ambaye alihamia wapi? Misri, akapata uongozi na ikawa sababu ya Yusuf na Waisraeli kuhamia wapi? Misri, na kuzaana huko mpaka Yusuf akawa nani? Mfalme. Baada ya kufa Yusuf, nyakati zimepita kama ilivyo kawaida, watu wakaanza kupoteza nini? Kumbukumbu na mwelekeo. Ile hali ikabadilika. Wamisri wakaona sisi ndio wenye nchi yetu bwana, kwa nini tuongozwe na hawa watu wakuja? Hili neno la watu wakuja, msifikiri limeanzia tu Shinyanga. Hawa watu wakuja, kila mji una watu wakuja, si ndivyo? Na kila mji una watu wanajiona kwamba wao ndio wenyewe. Kwa hiyo hili jambo kila ovu lina asili na kila jema lina asili. Wewe huwezi kuanzisha uovu ulishafanywa na walioyafanya. Huwezi kuanzisha wema ila umeshafanywa na waliofanya. Kwa hiyo tumerukia kwa habari za Yusuf ili tupate njia ya kuwepo kwa Waisraeli katika nchi ya nini? Ya Misri, ambapo ndio tunaanza kesho kwamba kwa nini Firauni alianza kuchinja watoto. Ni kwa sababu ya njozi. Njozi akaambiwa atazaliwa mtoto. Mtoto mwenyewe ndo nani? Ndio Musa huyo. Ndio tunataka kwenda naye sasa. Mtoto alitabiriwa kwa njia za nini? Yaani habari zake zimeanza kupatikana kabla hajafanya nini? Hajazaliwa. Lakini Mungu akamwambia mama wa Musa, usihuzunike, huyu mtoto tutamrejesha kwako na atalelewa kwenye mikono ya nani? Ya Firauni huyo huyo adui yake, nyumbani kwake, na ndiye atakuja kuwarudisha nini? Ufalme wake. Kwa hiyo ndio maana unaona wengine hapa katikati kina Lawi hawa hakutajwa, Imrani hakutaja, lakini kuna Ala Imrani, kuna sura ya Al Imrani. Sasa ukija kuangalia kwenye sura ya Al Imrani utakuja kukuta habari nyingi, ndio hawa hao. Sawa? Kuna mwingine nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo kesho inshallah Mwenyezi Mungu atupe uhai, tutaanza kuja na pamoja na kuchukiwa Waisraeli walifanyishwa tu kazi nini ngumu ngumu, kulikuwa hakujachukuliwa hatua aina yoyote. Swala la kuchinjwa limeanza, limetokana nini? Na hii njozi, na hawa waganga walimfasiria njozi hiyo, ndio akaanza kuchinja maelfu ya watu kwa sababu ya mtu ambaye aliyokuja kuzaliwa na akamlea mwenyewe. Kwa hiyo roho za watoto wote zimekufa bila hatia yoyote, kwa tahadhari tu. Wakati fulani tahadhari sio zinatoka kwenye tension mbaya. Bwana angalia bwana huyo jamaa yako huyo bwana, angalia bwana sio nini, unajikuta mtu unaanza kuchukua baadhi ya mambo ambayo hata sio stahili. Kwa hiyo nafikiri tuishie hapa. Kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza habari za njozi, ilikuwaje na hatua zikachukuliwa vipi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا فقها لنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر وانترتك. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا ارزقنا فهم الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Qur'an.